Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, tukio lililotokea siku ya leo ni jipya na update hii bwana, kiukweli nimekuja ni exclusive na imeshangaza watu wengi sana kwa kitendo ambacho kimetokea pande za Mwanza. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kule Mwanza sasa hivi ni kwamba show inaendelea, yani ni kwamba Wasafi inapatikana Mwanza, nazungumzia Wasafi FM katika ile show ya uzinduzi wa kila mkoa ambao radio hiyo inakuwa inawashwa, inaitwa Tumewasha Tour, ambapo ni kwamba kule Mwanza sasa hivi inapatikana kwa 94.9. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kwenda kuperform pande zile za Mwanza siku ya leo, na kiukweli kipindi katika swala zima la mapokezi kule Mwanza ni kwamba kuna tukio ambalo limetokea na limefanya sasa hivi ndio kama vile tukio ambalo lina trend zaidi katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram. Kila page unayopita basi utakutana na video ikimuonyesha Diamond Platnumz kitendo ambacho amekifanya au amefanyiwa kule Mwanza. Ni kwamba kama unavyofahamu msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ni kwamba hususan yeye mwenyewe Diamond Platnumz, Chibu kama Chibu Simba, Chibu Day, Chibu Day, ni kwamba kila anapotokea ni kwamba watu wengi sana wanakuwaga excited sana, yani watu wengi sana wanakuwaga na furaha kiasi kwamba wanashindwa kujizuia, wanatamani at least kumgusa. Basi hicho ndo kilichotokea. Mmoja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz pande zile za Mwanza ni kwamba alishindwa kuvumilia au kujizuia, yani ku stay calm, yani kutulia, alishindwa, ikabidi achoropoke na kwenda kumkumbatia Diamond Platnumz. Lakini sasa the way alivyokwenda, alikwenda kama vile anamuattack. Kwa hiyo kama mtu akija kama anakuattack, lazima wewe mwenyewe pia utajidefend. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba kwa jinsi jamaa yule alivyokimbia kwenda kumkumbatia Diamond, ni kwamba ilimtisha hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Kiukweli ikabidi ajiprotect yeye mwenyewe, yani jamaa alipenya mpaka kwa mabouncer akaenda kumkumbatia Diamond. Diamond kiukweli alichokifanya ni kwamba alimkwepa na kama akamsukuma hivi, jamaa akawa kama anataka kudondoka, then mabouncer akamnyanyua juu juu na kumsogeza pembeni. Sasa kitendo kile ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wameanza kuzungumza maneno ya hapa na pale, ni kwamba kuna watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amempiga ngumi shabiki wake na vitu vingine kama hivyo, lakini inavyoonyesha kabisa, nimeicheck ile clip mara nyingi sana, ndio maana nimechelewa hata kuleta hii update. Ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond hakumpiga ila tu alimkwepa, kama vile alijivua kutokana na jamaa alivyokuja speed. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye pia ni mtoto wa Tandale, sio kwamba wakishua, kwa hiyo hawezi kujidefend namna gani namna gani vipi. Ni kwamba jamaa bwana alimkwepa, yani akamsukuma kwa pembeni hivi na mabouncer akamnyanyua juu juu kumweka pembeni kidogo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa bosi wao Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini mmoja kati ya watu ambao waga wanamcrush sana Diamond Platnumz au watu ambao kiukweli waga wanamzungumzia vibaya Diamond Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. Ni kwamba H Baba bwana, kama kawaida hakuacha ile kitu ipite salama. Ni kwamba aliingilia kati na kuzungumza maneno ambayo kiukweli watu wengi sana yamewashangaza, au ujumbe ambao ameandika H Baba kuhusiana na Diamond Platnumz na tukio hilo lililotokea pale Mwanza, ni kwamba umewaacha hoi watu wengi, kwa sababu ukizingatia H Baba yeye kule Mwanza ndo kwao na huwaga anaendaga kule mara kwa mara na anafanyaga show sana, na ni mkoa ambao kiukweli yeye mwenyewe ndo anawaamini kabisa zaidi kwa ajili ya backup. So kitendo cha Diamond Platnumz kutimba kule Mwanza ni kwamba H Baba alikuwa tu anasikilizia chochote kile kitakachotokea kwa namna moja ama nyingine ili aweze kupita nacho. So ni kwamba H Baba bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tukio hilo lililomkuta kule Mwanza Diamond Platnumz. So ni kwamba H Baba ameandika maneno fulani hivi ambayo kidogo amezua utata kwa watu wengi sana kuhusiana na issue hiyo hapo. Sasa ni kwamba H Baba bwana ameamua aposti live kabisa ile video, ambayo video ile bwana ilikuwa ni ile video ya Diamond Platnumz ya tukio lile pale zima, ambapo H Baba akaandika kwamba maskini ya Mungu, huyu ni shabiki kabisa. Huyu ni shabiki kabisa, kupenda kupitiliza kumemponza, kachezea kichapo hicho, ni Nyegezi ingekuwa Mabatini au Igogo.
Ungefurahi na hao mabouncer. Ni kwamba H Baba amesema hivyo kwamba iwapo kama pale ingekuwa kule Mwanza kuna sehemu inaitwa Nyegezi au kuna sehemu pia inaitwa Mabatini na kuna sehemu inaitwa Igogo. So akasema kwamba iwapo kama ingekuwa ni Nyegezi au Igogo, hiyo ni Nyegezi, lakini ingekuwa ni Mabatini au Igogo angefurahi Diamond Platnumz na show ambayo angeonyeshwa na wananchi hao yeye pamoja na mabouncer wake. So ni kwamba kitu ambacho amesema hapa H Baba ni kwamba yule jamaa alivyokuja vile alikuwa ni shabiki, lakini the way alivyokuja kiukweli haikuwa salama sana kwa Diamond, na ndio maana Diamond akamkwepa yule jamaa. So lakini H Baba mwenyewe akaendelea kusema kwamba ungefurahi na hao mabouncer wako, huyo ni shabiki yako, muombe msamaha au muite, ongea naye pia, piga naye picha, huyo ndio shabiki OG, sio wale wakupangwa. Nikipanda wakupangwa kwamba nikipanda njoo jukwaani nikumbatie, huyo ni original, yani OG. We msanii muombe msamaha shabiki yako. Najua wewe ni kioo cha jamii, jifunze kuishi na kila aina ya shabiki. Huo ni ushauri ameweka katika mabano. Pia akaendelea H Baba kuandika kwamba baada ya kujigadi ukagundua akuwa na silaha yoyote, ungemuita pale pale ukampa maneno ya faraja ajisikie poa. Ndiyo sanaa inavyotaka, na umuombe msamaha. Kujishusha sio dhambi, shabiki akosei, ni kama mzazi. Taarifa ya leo hashtag CCM Kirumba. Kuna show leo kuanzia asubuhi hii mpaka majogoo. Kiingilio ni bure, wasanii kibao wapo, msikose kutazama live show ya wa haya watoto wa Mwanza Koyomba Geke ni Gwanza. Ameandika hivyo kwa kilugha, yani kwamba vile anazungumza na watu wake wa Mwanza kwamba wasikose show, show ni free na wasanii ni wengi. Hashtag wamewaruhusu, nendeni kwenye show ya CCM Kirumba, hashtag Wasafi watakuwepo Jumamosi ya leo. Chuki ni chukie, roho yangu niachie, hashtag Mariamu, link in mabio, na vitu vingine kama hivyo. So hapa in short ni kama vile kwa design moja au nyingine, ye mwenyewe amesema kwamba Baba Levo amesema kwamba Diamond amuombe msamaha shabiki huyo ambaye alikuja kwenye kumkumbatia, lakini alikuja kama vile anakuja kumwattack, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na huyo ni shabiki OG ameshindwa kujizuia, na kiukweli yeye mwenyewe Baba Levo, sorry, H Baba amesuggest kwamba Diamond ilitakiwa pale pale baada ya kuona kwamba jamaa alikuja hakuwa na nia mbaya na hakuja na silaha yoyote. Ni kwamba Diamond ilipaswa amuombe msamaha na ampe maneno ya kumfariji yule jamaa na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio kitu ambacho kimehappen siku ya leo, na pia vile vile ni kwamba baada ya yote hayo ni kwamba H Baba ameandika kwa maneno makubwa kabisa kwamba amewaambia ametoa kama motisha kwa wananchi wa Mwanza kwamba waende katika show ile ya Wasafi. So kwa design moja au nyingine tunafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu sana H Baba alikuwa anamsupport sana. H Baba alikuwa anamsupport sana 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 Harmonize na alikuwa anamkandia Diamond, lakini hapa kwa leo tunaona kama vile pia ameamua amsupport pia Diamond Platnumz kwa kupromote show yake na kumwambia kwamba na kuambia watu waende katika show hiyo. Lakini
Kama nilivyokuambia kwamba H Baba tulishamzoea kwamba alikuwa anamkandia sana Diamond Platnumz na kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya Diamond, H Baba alikuwa anakosoa hususan vitu kama hivi. Kama nilivyokuletea ile post, ile update iliyopita, ni kwamba H Baba bwana alikuwa anakandia issue hii nzima na akasema kwamba tukio hili ni ovu, linatakiwa lipingwe, kwamba msanii kumpiga shabiki ni kitu ambacho kiukweli sio kizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa inaonyesha kabisa kwamba vile design moja au nyingine H Baba amejirudi, na sasa hivi anataka kumsupport Diamond Platnumz. Ni kwa namna moja au nyingine inawezekana kwamba H Baba akawa amemuhama Konde Boy na anataka kumsupport Diamond Platnumz, kwa sababu show kama hizi hapa za Mwanza, na yeye mwenyewe H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wanaiwakilisha Mwanza, lakini amekosa show kwa namna moja au nyingine lazima itakuwa imemgusa. Hivyo basi ndio maana labda sasa hivi tunaona kabisa ameanza kuipromote Wasafi na nini na vitu vingine kama hivyo, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho ameamua kukifanya. So tutakuzidi kuletea update zaidi kuhusiana na mambo mengine ambayo yatafuata. Cha msingi zaidi wewe kuwa karibu na channel yetu, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa na karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.